Koffi Olomide mkali kabisa kutoka pande za Kongo pale. Huyu ni mkali mwingine ambaye anafanya vizuri sana tangu ujana wake mpaka sasa hivi. Unaambiwa katika albamu zake, basi hakikisha basi unapata albamu yake moja sana ambayo inafanya vizuri sana, albamu yake pamoja na ile ya Michael Jackson. Sawa bwana, zitafute albamu hizo kabla hujapoteza maisha, rafiki yangu, maana ni albamu bora sana. Huyu jamaa anakuja Bongo tena, sawa bwana, anakuja Bongo katika kusherehesha ama pia kutumbuiza, naam, katika ile siku ya wananchi itakuwa tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka 2021 katika dimba la Mkapa pale. Sasa watangazaji pamoja na wachambuzi, na hapa namzungumzia mchambuzi mmoja na mtangazaji mmoja kutoka pale EFM, sawa bwana, kwenye mambo yao pale ya Sports HQ, wanamzungumzia Maulid Kitenge pamoja na mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Walikuwa wanabishana hivi kuhusiana na ujio wa Mopao bwana. Sawa bwana, mzee wa Ngwasuma anamzungumzia msanii huyo ambaye anatoka kule pande za Kongo bwana. Sikiliza namna ambavyo walikuwa wanabishana, alafu niambie kwamba kitu gani ambacho unakiona mara baada ya Young Africans kuamua kumleta Koffi Olomide katika uwanja wa Mkapa Kitawaka. Wanasema hivyo wananchi wenyewe. Sisi na kina nani? Sisi tunawasilisha, tuna mambo mengi sana.
Mokonzi.
Mokonzi anatua.
Jana nimeona timu ya taifa ya
Charles.
Charles Antoine Koffi Olomide anatua kwa wananchi.
Antoine. Koffi Olomide. Mukubwa.
Papa Mukulu kiongozi, mutu munene,
Mukuru. Kiongozi. Director.
Mtu ya watu.
Mutu ya watu. Mutu ya mjini.
We mzee, we.
Papa Mokonzi.
Mokonzi.
TikTok Capital E. Neno la kwanza.